Yatoe, vinginevyo utateseka, mwisho siku utaenda kamposhi. Watu wanazika majembe ya ng'ombe, lakini kijiji kikitazama kinaona ni mtu. Kwa ananielezea brother yuko hapa, kuna sehemu alikuwa anahamisha makaburi, sijajua labda barabara ilikuwa inapita. Kaburi moja nakuja kufukua hivi, lina miaka mingi, nadhani ni zaidi ya 30. Kuja kufukua hivi, kuna jembe ila ambayo mnaita plau. Kaburi lingine wakuta katani imefungwa hivi sana, katani imefungwa sana, lakini kijiji walizika, wanaona mtu. Ina maana huyo mtu amepelekwa Gambushi kwa kushikilia haya mambo ya Gambushi. Haya umetoa wapi mwana? Alikupa mzazi au ilikuwaje?
Yaani
Sogeza tu mic, usiogope mwana. Wala usiwe na hofu.
haya mavitu, kuna mama yangu ambayo alikuwa mama yangu wa kwenye uganga.
Okay, sio mama yako tena, umeelewa? Ela na mkono mwanangu, Mungu akubariki sana. Huyo sio mama yako tena. Wewe zungumza, kulikuwa na mganga wa kike. Ila kwa wakati ulikuwa unamuita mama.
Huyo mama wa uganga huyo, nilienda kwake. Mimi nilikuwa mchimbaji mzuri sana,
Ulikuwa mchungaji, mchimbaji wa dhahabu.
mchimbaji wa dhahabu. Nilikuwa nikichimba dhahabu, nikiziona zinapotea.
Zinapotea. Unapiga chabo unaiona dhahabu, lakini ukiendelea kuchimba mkando na kata.
Unakata. Sasa wakati niliendelea kuchimba, nikaenda kwa yule mama.
Ndio. Ina maana kwa hapo wakati unachimba kuna watu waliokushauri au wewe mwenyewe uliwaza kwamba kwa nini dhahabu zinakata?
Kuna watu tulikaa tukaongea
Mkaanza kubadilishana mawazo.
mawazo, kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto, nikiota kitu kinaonekana, naona
Ndio. Ulikuwa unaziota zile dhahabu kwamba sehemu fulani kuna dhahabu na mnaenda kuchimba sipo.
naota kuna dhahabu. Mkienda kuchimba, mkichimba, mkizikaribia, mkiziona kabisa hivi, lakini mkija kufuata hapo kuzitoa zinakata.
Sikiliza, unajua kujieleza nao ni karama. Huyu mtoto huyu anaitwa ni Musa
Na kwa jina la kuzaliwa kabisa naitwa Mishija, lakini kwa jina ambao la nyumbani wanaita ni James.
James. Sasa huyu ilikuwa hivi, anashindwa kujieleza. Atanisaisha kama nakosea. Alikuwa akiota njozi, dhahabu ziko pale, yeye akiacha kwenda kuchimba, wakienda wengine wanapata, wana hela, alafu yeye akienda zinakata, si ndio hivyo? Na hicho kitendo ndicho kilichomsababisha waze, kwa nini mimi nisipoenda kuchimba watu wanapata dhahabu, wana hela, na nimewaelekeza mimi, na lakini nikienda mimi dhahabu inafanya nini? Inakata. Sasa hicho ndicho kilichompa kuhisi labda kuna nini, wakakwambia wewe ukafanye nini?
Kaniambia hivi, twende kwa mama mmoja ni mtaalamu sana kwa kusafisha mwili, labda kuna mikosi.
Usafishe mwili, usafishe nyota.
Nikaenda kwa yule mama, akaniambia hivi, wewe kwenye mwili wako kuna vitu fulani ambao ukikuziona dhahabu, yaani ukizikamata tu hivi zinakauka kabisa, zinatoka.
Yule mama akwambiaje?
Ukikamata tu hivi zinapotea.
Ukifika tu zinapotea. Imani ni kali. Demonic effect. Sasa tufupishe, utaongea siku nyingine mwanangu, kwa sababu tuna watu wagonjwa. Mgonjwa hataki maneno, hataki kusaidiwa. Kama lazima tu balance mambo. Kuna watu wanatoka mbali, takiwa warudi. Hebu yafungue sasa, kwa sababu ulienda kuoshwa nyota, na hili tena likawa la nini sasa? Hivi ni uganga sasa, usio hivyo? Uwe mganga sasa, uwe mfumo.
Sasa akaniambia hivi, wewe sio mchimbaji tena, yaani wewe ni mtu wa kuambia wenzio wakachimba hapo wakapata akuletee.
Akuletee. Kwa hii miti ilikuwa unaitumiaje?
Hiyo miti alipoanza kunitengenezea, na wakati yanaponikuta mashetani yanataka mamiti kama hayo,
Mapepo yakawa yanaongea kupitia huyo mganga.
kupitia yule mganga.
Huu ni mti wa namna gani?
Huo ni mti unaitwa mcheni, cheni, sheni, sheni.
Mkoma au nini kwa Kiswahili mnaita? Mche? Cheni. Huu mti cheni. Cheni.
Kwa yote hii ni nsheni. Okay. Na hii shanga manake nini?
Yaani hiyo shanga maana yake walioitumia alikuwa anaiweka hiyo, alikuwa anatumia uganga wale majini.
Walio wale majini wanataka hii. Na hii ngozi ya nini? Ngozi ya nguruwe, ya ng'ombe,
Hiyo ni ngozi ni ya mnyama fulani anaitwa fisi.
ya fisi. Wanahoya. Sasa barikiwe mwanangu, wala usiogope. Huyo sasa, hayo mashetani alizungumzaje hii ngozi ya huya? Ulitaka uanze kuuma, uanze kuloka, au alikwambiaje yale majini?
Yaani hiyo wakati
Acha kumshika mwanangu.
niliyoweka hayo ilikuwa kwenye usiku ukilala, unakuwa kama unaongea na watu.
Yanaongea na wewe. Unasikia watu wanakusemesha. Na huu mtu mwenyewe ni sheni.
Yaani ukiukamata tu hivi unatokea kama nguvu fulani, unaanza kuongea na kuona vitu ambao kwenye macho yako.
Kwa hiyo ulikuwa ukiukamata tu hivi unajikuta unaanza kuongea maneno. Umeelewa tafasiri yake? Huu mti nilivyoushika mimi umebaki mti kama mti, ulikuwa umeambatanishwa na majini. Kwa nguvu ya majini ilikuwa hapa, ilikuwa hapa. Maanake hivi vitu hata ningeombaje huyu, hivi vitu vina midomo, vinazungumza mbele ya Mungu kwamba tupo. Na mapepo yatapigwa. Unajua nilishtukaje? Mara ya kwanza nafika mtoto wangu, nilinyosha tu mkono wala sikukemea, akabilingika. Huyo akapiga kelele, akanyanyuka, nikamnyoshia tena mkono, akabilingika. Piga kelele, huyo akasimama, kwa sababu mwili wake mzima ulikuwa na shida. Ataelezea siku nyingine. Nikamwambia tazama mwili wako, akasema nimepona. Akafanya hivi, nimepona, nimepona. Lakini baada ya muda fulani nasikia hapo kuna kile mfanya sema, kwa nini pepo irudi? Sikupata uelewa zaidi, nikamwombea tena. Nilimwagiza mwanangu huyu akamwombea, akabilingika, akarudi, akasema vimeisha, akawa anazunguka. Ile Jumapili ile nilidhamiria kwamba huyu mtoto lazima afunguliwe, haiwezekani. Nilikaa naye hapa nikamwombea, nikamwambia tamka damu ya Yesu, akatamka, akatamka, tamka, alifika tu mara 7, kajiviringisha chini, pu, pepo zikatoka. Pepo ikitoka mimi najua imetoka, amefunguka kabisa. Lakini tena Alhamisi na nilipoanza kuomba hapa, anaanza kuviringika tena, kwa sema kamuita wewe, kuna shida mahali. Mwanangu akuwa muongo kabila nyosha maelezo, ni kweli kuna mavitu kule nyumbani. Sasa una hebu check yote, utaponaje? Haya yote anazungumza mbele za Mungu, yote haya anaongea, na haya ndio atakao kupeleka Gambush. Haya, huu ni mti Mungu ameumba, tutumie kwenye kuni, tutumie kuchoma mkaa, tutumie kujengea, tutumie kwenye mboga mboga. Unalima nyanya zisianguke, unakata, unachomeka, ameziweka kwa ajili hiyo. Hii chuma ni madini, hakuna mganga anayejua hii chuma inatengenezwaje, isipokuwa injinia ndio anaelewa. Kuna injinia kati yenu leo anaelewa inatengenezwaje chuma. Hii ni udongo, haya ni madini yamechimbwa chini, wanayafabricate kwenye mashine. Unaweza ukayachanisha kwa kutumia joto, kwa sababu madini ya chuma yana joto yake, ikifika yanayeyuka na kuwa kama uji. Unakuwa na tray chini, unapachika tray, kisha yeyuka. Kama palikuwa na multiple minerals, kuna madini mengi mengi yamechanganyikana, unayaseparate kwa joto, alafu baadaye ule uji uji unaopeleka kwenye murudi, tunaita chombo cha kutengenezea, unamimina sasa kwa shape unayotaka, kama ni mviringo, kama ni menyoka, kwa ukubwa unaotaka ile murudi yako unaweka. Kama katikati iwepo tundu, unaita labda unataka kutengeneza cross section au utengeneze angle section, wewe mwenyewe unatengeneza. Hakuna mganga anayejua, wenyewe ni kukamata chuma ambayo imeshatengenezwa na kuibonda bonda, unaitwa wahuzi basuchi ujene. Alafu ibilisi nakwambia utegemee hapa.
Badala ya kumtegemea Mungu ushiriki. Simuoni mwanangu mjinga kwa sababu hata mimi nimeyapitia na ndugu zangu wako hapa ni shahidi. Ndio maana ukiyaleta mimi nakuona wewe una akili. Ukiyaficha wewe kondokoso. Kwa sababu hata mimi nimeyapitia, nilikuwa naamini kwamba hapa ndo msaada, kumbe hapa ndo tatizo. Na hii ngoma ulikuwa unapiga usiku.
Sasa hiyo ngoma kuna wakati yani mwezi ukitoka huku inakuja nguvu fulani, lazima hiyo ngoma uipige.
Unasukuma tu kuipiga ngoma.
Na ukiipiga hiyo ngoma unaweza ukasikia kitu nakwambia imba, unaanza kuimba sana sana.
Imba. Unajua maana yake? Alikuwa anacheza ngoma za gamboshi. Unacheza gamboshi roho yake. For instance, nikuulize mfano. Ulikuwa hujawahi hata kuota ndoto uko katikati ya watu wengi.
Wakati nilikuwa naota kukiwa na wazee ambao waganga wakuu wanizunguka,
Ulikuwa unaota wazee wamekuzunguka. Ile alikuwa anapelekwa gamboshi. Kwa sababu mwanadamu, mimi hapa ni roho na wewe ni roho. Huu ni mwili wa kwangu. Huu mwili sio mimi, ila ni wa kwangu. Sawa na koti la kwangu nimelivaa, ila koti sio mimi. Sasa wewe ni roho na wewe huziki, mwili wako ndio unazika kwa sababu ulitoka mavumbini. Na kabla ya roho ambayo ni wewe kutumbukizwa ndani ya mwili huu, ilikuwa nafsi iliyokufa, haiwezi kusimama. Sasa ili mwili uweze kuwa hai na kusimama, lazima roho iwemo ndani. Hiyo ndio mashetani huitumikisha. Na mlio wengi hapa huwa mnalima, nalimishwa kabisa. Ngoja kuamka umechoka. Umechoka. Amen. Basi tufupishe, tuongee siku nyingine mwanangu, tuweze mengi sana. Mengi sana. Vibuyu vya nani? Mungu akubariki mwanangu. Huu ni ujasiri wa kudhamiria kuyafuata. Na unataka kuongea?
lakini baba yangu nataka kuongea hivi, kulikuwepo na mapesa mengine mzee mara ya kwanza aliyakataza, aliyang'ang'ania.
Ndio. Aliyeng'ang'ania. Ndio.
Jana nilimkuta anaumwa, nikamwambia hivi, mimi haya siyafanyii kazi tena. Akasema nipe dawa ninywe. Nikamwambia mimi sikupi dawa, bali nikwambia tu Mungu akuponye.
Amen.
Unaona, ndio nikapata nguvu ya kuwatoa haya.
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa, lakini sasa kulikuwa na mapesa mengine akayachukua.
Anataka pesa za zamani. Hamna shida. Wewe si umeamua kutoka kule. Ina maana unaona hivi. Ndio unaweza ukasema kwamba ukazunguka kuombewa. Nasema mbona mimi siponi? Mbona mimi siponi? Na kuna mwanangu mmoja ameyaficha yako nyumbani. Utakuwa rudi ukayatoe. Mwanangu yule pale. Nitakuombea utapona. Lakini ukifika nyumbani usipoyatoa, mimi nimemaliza. Watakuzika. Yesu akukemee ewe wakala shetani. Kuzimu nini? Safari. You are back on the floor. Hakuna kurudi tena. Get out, chama chake. Ardhini. Ardhini uondoke. Come out, devil. Come out, chumba giza.
Yesu akukemee ewe shetani. Piga moto chafu. Piga moto chumba giza. Piga moto pepo ganga. Pale tu mzima. Toka chumba chake. Vunja vunja kwa shetani. Hakuna kumsaidia, atapiga kichwa chini. Piga moto chafu. Vunjika kwa kuzimu. Pale tu chafu. Au come out the box. Sirudi tena. Don't enter him no more. Kila kifungo vunjika kwa damu ya Yesu. Usirudie tena. Pray. You are back on the floor. Toka kusoma chini wewe. Pepo ganga toka. Toka. Ardhini. Piga watu. Pala hizo chafu. Shara watu mzima. Yesu akukemee ewe kanisa. Usirudi tena. Kila kifungo vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano vunjika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Pole mwanangu. Sasa mwanangu, wewe soma. Kesho urudi nyumbani. Tumeelewana? Kavune mpunga cha kwanza. Ukatoe takataka zote, machimu mani sijayaona. Umeelewa? Devil, toka. Toka. Katika jina la Yesu Kristo. Lete mkono. Mshike hicho kiuno chako, sogea pale. Njoo binti. Simamia. Unapotoka hapa, unaona mwili umebadilika. Msogeze huyo. Atusumbua. Wewe, kwa damu ya Yesu Kristo, kila manuizo na kila laana ya kizazi hadi kizazi, Yesu amebeba hiyo laana. Kuanzia sasa huyu ni mbarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe ni uchawi, uwe ni uganga, iwe ni ugendo, iwe ni ufrimasoni, Yesu anaunyamazisha leo. Huyu hatakuwa chini tena ya pepo. Kaushwa, paralyze, kaushwa, paralyze, kaushwa, paralyze, pigwa shota moto. Come out the nenda kakae mwanangu. Wewe pepo uliye kiunoni, nasema na pepo aliye kiunoni, toka. Pepo aliye kiunoni, vunjika. Pepo aliye kiunoni, kaushwa. Pepo aliye kiunoni, vunjika. Pepo aliye kwenye chini ya kitovu, ondoka, toka, toka, toka. Tazama kiuno pale kinauma, toka. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Takataka mjini, safari, safari, toka. Bebe kuzimu. Yesu akukemee chumba kuzimu. Kwa heri, kwa heri. Takataka, nenda, nenda, toka bwana, hujanituma wewe kuhubiri, shenzi wewe. Kuzimu nenda. Yesu akukemee. Usirudi tena, usirudi tena. Mlete huyo binti, usirudi tena. Simamia.
Tamka damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Tamka tena
Damu ya Yesu Kristo.
mara ya tatu,
Damu ya Yesu Kristo.
mara ya nne,
Damu ya Yesu Kristo.
mara ya tano,
Damu ya Yesu Kristo.
mara ya sita.